Caucus and Student Caucus.
Na baada ya uzinduzi huo, kwa hivi sasa tunavuka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri na hususan mjini Nyeri ambapo mwenzangu Clement Masombo yuko pale anazungumza ama kupata maoni na wakazi wa kaunti ya Nyeri. Masombo, wakazi wa Nyeri wanasemaje kuhusiana na chama kipya cha DCP?
Naam, shukrani sana Gakunga. Ni kweli kwamba dakika chache tu baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzindua chama chake cha DCP, mjadala tayari umeanza. Wakenya wengi wanazungumza kuhusu chama hicho, wengi wakitoa maoni mbalimbali tu kuhusiana na uzinduzi huo, na kama alivyosema kwamba ni chama cha kusikiza sauti ya Mkenya, chama cha kusikiza Wakenya, chama cha kusikiza ground. Hapa mjini Nyeri ambako ndiko ndio kaunti katika kaunti hii ya Nyeri ambako ndiko Rigathi Gachagua anatoka. Nataka nizungumze na baadhi ya wakazi hapa nisikize wao wanasemaje, iwapo kweli wanasikizwa ama ni chocha tu ambazo zinatolewa kule. Tuanze na wewe, tueleze jina lako. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezindua chama chake kinaitwa DCP na anasema kuwa ni chama cha kusikiza Wakenya. Tuambie jina lako na unahisi vipi kuhusu uzinduzi huo?
Okay, asante sana kwa majina, naitwa John Meano kutoka Kieni, na hasa kwanza ninashukuru our Deputy President Rigathi Gachagua ambaye tulimchagua last time, na kwa maoni yangu ningetaka kusema amefanya kitu mzuri sana, sababu sasa tumekuwa na gari yetu watu wa Mount Kenya. Kwanza atushikanishe watu wa Mount Kenya, alafu atafute other like-minded people ambao wana nia nzuri na Kenya, sababu tunataka watu ambao watakomboa Kenya. Kenya saa hii it is not a working nation vile tulikuwa tunaiona hapo mbeleni. Tulikuwa ungeweza kuenda kilomita 10 kama ama 20 kama hujapata mahali ambapo kunatengenezwa either barabara, either nini ama nini. Kenya iwe ambayo economy ambayo itapanda na tukiona tukisikiza sisi wana ground. Na pia hii kitu ya kutusikiza, hiyo ndio tunataka zaidi sana. Watu watusikize, sio waende Nairobi wakusanyike mahali kama bunge wafanye mambo yao ambao sisi hatujajua. Na kwanza hata hii katiba inasema public participation kwa kila kitu, sio watu fanye kila kitu na kwa maoni yao na wajasie huko Nairobi na watekelezee huko Nairobi. Hapana, ni watusikize vile sisi ndio tunasikia mahali kiatu inatuvinya. Saa kama wakati huu economy iko mbaya sana, mkulima ako na shida, wanabiashara huku amekaa, hata ukiangalia huku amekaa chini tu, hakuna kitu anafanya. Kwa hivyo ningeomba Deputy President wetu ambaye ako na maono na tunamjua kwa kusikiza ground, alitusikiza na anaenda vizuri. Kwa hivyo tungeomba watusikize. Ile kitu nataka ni economy tu ya mwananchi wa kawaida iwe mzuri, sio ati tuambiwe ati na economy imepanda kwa rate sijui gani, na sisi hatusikii kwa ground. Kwa hivyo kwa ground nataka hata sisi tusikie kwamba economy iko sawa, na pia asikane na watu ambao pia ni like minded people ambao wana maono mazuri na Kenya, na ambao wengi wao hapa tunajua kina Matiang'i wamechikia hii nchi na tukaona wako sawa. Kwa hivyo naomba washikane nao kabisa. Asante.
Sawa, shukran. Karibia hapo wewe, tueleze jina lako nani na hisia zako ni zipi kufuatia huu uzinduzi wa chama kipya chake Rigathi Gachagua kinaitwa DCP?
Kwa majina mimi naitwa Wachira. Mambo ya chama ya Wamunyoro tumemwambia welcome kabisa, lakini hakuna chama tunapoteza. Hao watu wote washikane wawe pamoja. Rigathi akija na chama yake, ashikane na Jubilee, washikane na hao wengine, washikane na Wiper, washikane na hao wengine, hata wakiweza washikane na ODM, kwa sababu ile kitu hatutafanya. Hakuna mtu atachagua mtu kwa sababu kwa ile chama ameingia. Gachagua asifanye mistake ya kuja kupoint huyu ndiye atasimama na hii chama yangu. Angojee tuchague yule mtu tunataka. Wakiingia na chama yake ya kusikiza wananchi, wakiingia na Wiper hata hapa Nyeri, welcome, kwa sababu saa hii tumeona hakuna mtu tutachagua kwa chama. Tutachagua kila mtu kwa vile anaweza fanyia Wakenya. Ile kitu tu tunataka, ile kitu watu wanataka ni kuondoa hii serikali kabisa. Kwa hivyo tushikane, sisi zote tushikane, tushikane chama chote, hata mwingine akitaka kuleta yake alete. Bora tu chama tutachagua yule mtu tutataka. Asante sana.
Shukran. Tuongee na wewe dada, utazungumza na acha tuongee na huyu mungwana hapo. Tueleze jina lako nani na hisia zako ni zipi kuhusiana na huu uzinduzi ambao umefanyika leo?
Barabara, asante sana kwa majina, naitwa Peter Zagana Kibutu. Maoni yangu ningesema mi sina shida na wakileta na chama chao, ila tu wasilete ubaguzi kwa vijana, kwa sababu vijana hawapendi ubaguzi ya vyama. Ndio ile wakubalisha hadi vijana waingie kwa hizo vyama vyao, na wasilete kama ya venye huyu former rais alikuwa analete, huyu Ruto alikuwa analete hizi ma abduction hizo wapunguze, na pia wapunguze gharama ya maisha. Hiyo ndo maoni yangu, asante sana.
Sawa, amesema former rais, lakini Ruto ni rais wa sasa, sio former kama alivyosema. Tuzungumze na wewe, tueleze jina lako nani na hisia zako zipi wewe?
Mimi naitwa Mbao Businessman Nyeri. Nzia zangu ni hii chama inaundwa sio ya Mount Kenya. Rigathi ajue namna hiyo, atafute kila mahali, Mombasa kila mahali, hata Western aende, itusaidie. Na wale wengine wako na chama waungane wote pamoja. Tunataka kuondoa hii mtu, sijui kana anaitwa president, huyu mtu tunataka kumuondoa asubuhi mapema. Kwa hivyo asisimame, yeye atasimama president, tutampatia kiti ingine, wachague ile mtu amefaa kwenye hiyo kiti. Matatizo ni mengi sana kwenye hii dunia. Kenya imefilisika kabisa. Kenya iko kwa hii mkombo ya Fuliza, kwa maana tumeona imeanguka kabisa. Kwa hivyo ikiwa chama itaundwa ya kusaidia kila mtu, tutafurahia.
Labda wewe tukimalizia tu, labda tueleze ni njia gani ambayo ungependelea mambo yafanywe tofauti kama tulivyokuwa tukishuhudia hapo awali kwenye vyama vingine vya kisiasa.
Chama walete chama, hata ikiwa yangu nitaleta huko, waunde chama moja, waungane, wasimamishe mtu mmoja, kwa maana tunataka mtu wa kusaidia Kenya. Kenya inataka sasa mtu atasaidia Kenya kuitoa kwenye hii watu hii wanasiasa waondoke wote, tuchagulie watu wale wamefaa kwenye hii kazi, yeah.
Shukran. Bila shaka Gakunga, umesikia kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa mjini Nyeri wakitoa hisia zao kuhusiana na uzinduzi wa chama cha DCP chake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wengi wakisema kwamba wanachotaka tu ni hakikisho kuwa uchumi utaimarishwa, vijana wakisema kwamba wanataka tupewe nafasi yao katika uongozi na chama kiwe kisiwe chama cha kuendeleza siasa za chuki na ukabila, bali kiwe chama ambacho kitakubalia kila Mkenya kutoka sehemu zote za taifa la Kenya. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo bila shaka sisi katika kutoka eneo hili la taifa tutazidi kufuatilia na kuwajuza watazamaji wetu kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye.